Nilikwambia yule kitolondo tunavyomchinja tumuweke damu humu kwenye kimbanda humu, akituona tena anakuja. Ukaona mimi punga sese. Dada, mbona kama mnaongea peke yangu hapa? Dada huyu hayupo eh? We dada! Yaani kumbe masaa yote anaongea peke yangu. Shangali na kuitikia jini ndani. Sasa sijui unafanyaje? Ah, leo nimkuje kinyonge leo. Ngoja tu niende sasa, sijui nitamuelezaje dada huyu. Dada!
Lakini nataka niwaambie kitu. Najua ndio bado ananisumbua sana. Yaani kila tukikutana mambo yake yale hata haachi, mimi mpaka nachoka.
Kwani huyo Andembo hajaona wanawake wengine kwenye himaya hii mpaka akufuate wewe? Mdogo wangu, kuwa makini, usije ukajiingiza kwenye matatizo. Hilo hiyo juu yako. Wewe bado mdogo kabisa hapo ulipo, usijiingize katika matatizo. Mi ushauri wangu ndo huo.
Na mimi ndio maana nimeamua tu nije kuambia na nyinyi.
Kwa mimi ushauri wangu, umri wako na hivyo matendo nataka kuyafanya hayahusiani hata kidogo. Kwa ushauri wangu, haya mambo hayakuhusu na ufanani naye.
Nashukuru maana wote mmenishauri vizuri.
Sawa, basi twendeni tukachume mbaazi shambani.
Ha! Andembo vipi? Mbona tunapamiana? Kwani unaelekea wapi?
Hapa nawahi kwa walinzi wenzangu kuwaita, maana Pecha amekufa na Mama Kasoti ametoroka.
Nini? Picha? Wewe! We! Picha?
Anjeo, kinaendelea nini huko nje?
Sikitu, taarifa ziko vile vile.
Himaya inazidi kuwaka moto, lakini na taarifa nzuri kuhusu Mama Kasoti.
Mama Kasoti amefanyaje?
Mama Kasoti ametoroka, hayupo tena katika hii himaya.
Safi. Yaani hapo cha kuomba Mungu huko alipokimbilia kwenye lopoli wasimkamate wala wasije wakamzuru.
Ni kweli, hata mimi namwombea dua sana, kisimkuta chochote huko anakwenda. Vipi chakula?
Hapana, sasa hivi sijisikii kula.
Basi sawa, ngoja mimi nikuache.
Kuna habari jamani kwenye himaya hii. Si umesikia?
Hatujazisikia hizo habari. Danzita, habari gani tena hizo?
Mama Kasoti kakimbia.
Wewe usiniambie Danzita, hizo habari kweli ni za ukweli?
Ninavyokuambia nimetoka balu huko nikasema habari lazima niwafikishie ndugu zangu. Kwa hiyo ndio hivyo, yule mama kakimbia na yule mlinzi kauawa. Yaani kauawa kabisa. Sijui, yani sipati picha, sijui itakuwaje. Mmoja hapa na hofu jamani. Kama vipi twendeni.
Twendeni tukaangalie kilichotokea.
Peku,
Ndiyo mfalme.
sasa wewe twende nyumbani ili uweze kuimarisha ulinzi, ili tuhakikishe hawa watakapokamatwa waweze kupata adhabu kali, ikiwezekana kifo, kwa sababu himaya hii sio ya kuchezea. Sawa?
Sawa mkuu, nimekuelewa mfalme. Nitahakikisha hawa wakikamatwa hakuna anayebaki katika himaya hii, wote ni kunyonga.
Fanya hivyo.
Sawa mfalme.